Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni exclusive interview na tupo na mbunge kutokea jimbo la Tandahimba, Katani Ahmed Katani, na kikubwa zaidi tuna vitu vingi ambavyo tunataka pia tuzizungumze na yeye. Na ilikuwa inakuathiri kule kutaja kwako kwamba unahama, unahama, unahama kesho, unahama sasa hivi, unahama kesho, ilikuwa inakuathiri wewe kama Katani?
Mimi binafsi haikuniathiri kwa sababu dhamira yangu haikuwepo hivyo. Unajua, kuathirika na jambo ni lile jambo ambalo ulikuwa umetia dhamira kwamba nitafanya hivi, alafu haikuwa. Mimi sikuwa na dhamira hiyo kabisa ya kwamba naweza kwenda CCM, sikuwa nayo. Moja akili ya kawaida ambayo nilikuwa nawauliza, sio kwamba sikufikiwa na watu wa CCM. Mimi nimefikiwa na viongozi wa CCM, naweza nikakwambia wote unaowajua wa nchi hii, wakiwa wanataka mpango huo niunge mkono juhudi na vitu vingine. Lakini nilikuwa na swali ambalo nilikuwa nawauliza tu kwamba naacha ubunge na kuwa mbunge, nini maana yake? Kama kuna vitu vizuri vinafanywa na CCM na mimi ni mbunge, kwa nini sivipongeze nikiwa mbunge wa CUF? Kwa sababu hatujazuia kupongeza. Kama CCM inafanya vizuri, hatujazuia kupongeza. Kwa nini uende CCM ndo kapongeze, tuonekane unapongeza kitu kizuri? Kwa misimamo yangu imeendelea kwa misimamo ambayo haiyumbi. Kwa hiyo mimi si mtu wa hofu hofu hizi kwa kitu ambacho najua ukweli wake uko hivi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa hofu za namna hiyo kabisa. Kwa hiyo misimamo yangu imekuwa ni misimamo ambayo haiyumbi, ambayo watu wengi wa Mtwara wameenda kuniamini sana kwamba sio mtu ninayeyumba kwenye msimamo. Hata ilivyotokea 2018 mwaka jana, wakati watu wanahama vyama vya siasa, nadhani uliona vuguvugu ile, mimi nikitajwa kwamba nakwenda CCM, lakini nilitoa msimamo wangu ambao haujawahi kuyumba hata dakika moja. Kwa hiyo kile kinawapa imani watu kwamba tunakuwa na kiongozi ambaye habadilishi kile anachokisema, habadilishi anachokiamini, lakini anaweza kusacrifice kwa ajili ya watu wengi. Hiyo imenipa kuwa taswira ya mikoa ya kusini. Ukienda Mtwara, ukienda Lindi, ukienda Ruvuma, ukitaja jina langu, basi eneo lolote utakaloenda nitatajwa kwa uzuri.
Kwa jina naitwa Abdallah Amiri Mbau, ni mpambaji katika events tofauti, katika masherehe, maukumbini huko, na pia vile vile ni mpambaji ambaye nilipamba katika miaka miwili ya Icon TV. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ninawaahidi nitapamba tena katika Disemba 22 kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Kwa nawaahidi wageni waalikwa tuje kwa wingi, tujitokeze kwa sababu kutakuwa na vitu tofauti, vitu mbalimbali, watapendeza. Nikiwa kama mpambaji na waahidi watapendeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo wageni tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV. Mungu atubariki, Mungu atujalie ifike siku hiyo tukiwa wazima wa afya. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kusherehekea miaka mitatu ya Icon TV.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.